Bwana Yesu ndani ya mioyo yetu. Enyi waumini wote tukeshe tukingojea siku ya mwisho, tutakuja kupepeta kama ngano. Tukeshe kwa maombi tumkaribishe Bwana Yesu ndani ya mioyo yetu. Na Mungu vile vile pia huwapepeta watu wake.
Hii ni masijala ya ardhi. Lakini pia hapa tuna ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Hapa tuna ofisi ya maafisa ugani ambayo kwa maana kwamba wakati mwingine kunaweza kukaa kuna vitu.
Asante sana, asante sana. Basi ndugu mgeni rasmi, naomba tusikilizane sasa, tukukaribishe kwa ajili ya tukio hilo la kuweka jiwe la msingi jengo letu hili la MKURABITA. Karibu.
Mheshimiwa mbunge, yani wewe lazima usogee, mheshimiwa diwani, mratibu wetu kabisa hapo lazima uwe jirani kabisa. Mmoja asogee kuja kwa huko ndio. Ndio. Mheshimiwa diwani.
Makofi mengi na vigelegele.
Makofi mengi sana sana sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Basi.
Watu wameupiga mwingi hapa. Yaani watu wamezungumza maneno yangu yote. Sasa sijui mama mimi nitazungumza nini. Basi nitambue sana uwepo wa mheshimiwa mbunge wetu wa Makete, Mheshimiwa Richard Tumtemeke Sanga Festo. Lakini nitambue uwepo wa mheshimiwa mkurugenzi wetu hapa wa MKURABITA. Nitambue uwepo wa kaimu katibu tawala wetu, kaimu mkurugenzi wetu, viongozi kutoka ofisi ya MKURABITA, wataalamu wetu kutoka ofisi ya mkurugenzi walioko hapa. Nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani wetu hapa, mchapakazi kabisa kabisa, na timu yake inayoongozwa na mtendaji wa kata. Lakini nitambue uwepo wa wataalamu ngazi ya kijiji na kata. Lakini vile vile nitambue uwepo wa kamati za ujenzi, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Wapigeni makofi sana hao. Lakini nitambue uwepo wa wajumbe wa halmashauri ya kijiji ambao walikuwa ndio wanainjinia kila kitu vitongoji wote, wapigeni makofi tafadhali. Lakini nitambue uwepo wa mabalozi wetu ambao ndio walezi wa chama katika ngazi ya tawi, wapigeni makofi tafadhali. Lakini nitambue uwepo wa wananchi wote wa kijiji cha Malembuli. Malembuli oye! Ndugu zanguni, kwanza na mimi nichukue fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali Cha afya njema na kubariki matukio yetu ambayo tunapanga katika akili zetu. Maana tungeweza kupanga lakini Mungu angezuia. Lakini tumepanga lakini Mungu pia amebariki mle tumepanga. Makofi tena kwa Mwenyezi Mungu tafadhali. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Makete Juma Samuel Sweda. Ilitakiwa leo awepo hapa. Hata pale wameandika jiwe la msingi limewekwa katika kijiji cha Malembuli na Mheshimiwa Juma Samuel Sweda. Lakini anayezungumza sio Juma Samuel Sweda. Anayezungumza anaitwa Augustino Alex Ngailo. Yeye ni afisa tarafa ya Lupalilo na Malembuli ni sehemu ya tarafa ya Lupalilo. Kutokana na majukumu mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akaniamini kwa mara nyingine nimwakilishe. Namshukuru sana, na salamu hizi Mheshimiwa Katibu Tawala zimfikie kwamba yule kijana anakushukuru sana kwa kumwamini. Unajua, ngoja tuambieni tu, Maafisa tarafa tuko wengi, si ndio? Lakini mkuu wa wilaya sio lazima mwakilishi amtume afisa tarafa. Anaweza kumtuma yoyote, angeweza kumwambia mbunge kamalize huko. Angeweza kumwambia Ngogo kamalize huko. Angeweza kusema yeyote. Kwa hiyo kitendo cha kuniteua mimi kwa kweli ameniamini. Mungu ambariki huko alipo bwana. Na inawezekana anazidi ananiandalia andalia wenda. Kwa kweli namshukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana mkurugenzi wa MKURABITA na timu yako. Mmetuheshimisha wana Makete. Hongereni sana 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 mama. Ujue kwa mara ya kwanza wakati nasikia taarifa kwa mtendaji wa kijiji akaniambia tunajenga ofisi ya kuweka masijala, sielewelewi kijijini Malembuli. Nikaanza, unanichanganya wewe. Unasikuelewelewi hapa. Nikampigia afisa ardhi wao, wewe mbona sielewi? Mtajengeje ofisi kule kijijini? Nikasema haya maajabu haya, maajabu haya. Nikajaribu kuuliza watendaji wa kata sehemu nyingine, hivi na nyinyi huko? Akasema hamna, hamna. Nikasema Malembuli, Mungu wenu nyinyi Mungu wa ajabu, mpigeni makofi. Lakini namshukuru sana mbunge wetu. Kwa kweli tuna jembe, tuna mashine, tuna bulldozer, mpigeni makofi mheshimiwa mbunge. Unajua tu mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sifa ya mbunge, nataka akifika bungeni apige kelele, aseme serikali tikisika kidogo, si ndio? Aishauri serikali, ainyoshe serikali na apeleke mawazo ya wananchi. Mbunge wetu tumeona kazi yako, unazungumza bungeni. Yaani Tanzania inajua kuna Makete. Jimbo limekuwa la moto moto. Utadhani ile miaka ya Deo Filikunjombe Ludewa. Kwa kweli hongera sana. Na mimi nakwambia ukifanya kazi hivi utaongoza Makete mpaka unasema sasa naomba nipumzike. Nipumzike, sio wakupumzishe, nipumzike. Na nikwambie tu kwenye siasa mambo ya kelele kelele ndogo ndogo hizi ni mambo madogo madogo sana. Hata leo ukichukua 500,000 mgawie kila mwana Makete 500,000, 500,000, 500,000. Bado wengine watagoma, nasema inawezekana za Freemason hizi. Lakini kumbe wewe umetafuta fedha kwa hali na ya ugumu ili wasaidie, lakini watakukimbia. Wengine watasema unataka uwaue, wengine watasema wewe mchawi. Kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Lakini nikupongeze Mheshimiwa Diwani na timu yako na mtendaji wa kata. Kwa kweli hawa jamaa wanafanya kazi sana pamoja na wananchi wa Malembuli. Yaani leo unaona hili jengo hapa ambalo MKURABITA ametufadhili, lakini hawakuwa na ujenzi huu tu. Pale Mang'oto Sekondari tuna majengo mengi kweli. Kupitia mfuko wa TASAF wametuletea zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la kisasa la wanafunzi. Hawa wananchi wamepeleka tofali zote, wamepeleka mawe, wamepeleka kokoto, wamepeleka nguvu kazi. Kwa hiyo kuna kazi kule, lakini hapa wanafanya. Makofi tena. Lakini ukiachilia hiyo, kuna jengo pale bwalo la kisasa ambalo zaidi ya milioni 190 Mama Samia ametuletea kupitia mfuko wa TASAF. Tayari liko kwenye hatua nzuri. Hawa wananchi wanatoa mawe, wanatoa tofali, wanatoa nguvu kazi, wanafanya pale. Wako vizuri sana. Lakini sio hivyo tu, wakati jengo hili linaendelea, Pale Mang'oto Sekondari kuna nyumba mbili za watumishi za kisasa. Nyumba ya kwanza Malembuli oye! Nyumba ya kwanza ni zaidi ya milioni 69. Imeshakamilika, bado tu kuunganisha mfumo wa umeme na maji, walimu wakae pale. Na tunasema ni nyumba ya 2 in 1 ambayo sasa watakaa familia mbili za walimu. Lakini kuna nyumba nyingine zaidi ya milioni 68 iko pale. Hawa wananchi wanafanya kazi, wanachapa kazi kweli kweli. Hongereni sana wananchi wa Malembuli. Na ndio maana tunasema hata juzi mkuu wa mkoa alipokuja nilimpenda sana yule Mheshimiwa Anthony Mtaka. Akasema watu wa Makete sio walala hoi. Hata wale wa TASAF wengi ni TASAF feki. Kwa sababu anaona kwa sababu ni fedha za bure ngoja apokee tu, lakini ukweli nyuma yake ana ng'ombe wa maziwa, ana mashamba ya miti, ana mashamba ya maparachichi, wako vizuri sana. Kwa hiyo mwisho nirudi kwenye jengo langu hapa tena. Mimi niwapongeze sana. Nimeona jitihada zenu, mmetoa.
Tumkaribishe Bwana Yesu ndani ya mioyo yetu. Enyi waumini wote tukeshe tukingojea siku ya mwisho, tutakuja kupepeta kama ngano. Tukeshe kwa maombi, tumkaribishe Bwana Yesu ndani ya mioyo yetu. Na Mungu vile vile pia